Yes, hello Tanzania. Mimi naitwa Ateta mwana wa Dylan na hii ni Mkombozi Digital, nakupa habari kemkem ambazo zinajiri duniani, Afrika na Tanzania na East Africa kwa ujumla. Leo siko peke yangu, niko na moja kati ya wachambuzi bora kabisa kwenye mambo ya entertainment. Mimi namuitaga Bizman, lakini anaitwa mimi namuitaga Dembele. Ana majina mengi. Ni moja kati ya wachambuzi ambao ni majina mengi Tanzania. Niko naye hapa. Tunagusa kuhusu Diamond Platnumz, mmoja kati ya wasanii bora sana East Africa na duniani, nguli huyu wa music Tanzania. Listi na watu ambao amezaa nao, tumeona ametoka na mwanadada kutoka pale Kenya anaitwa Tanasha Donna, ametoka na mwanamama kutoka pale Uganda anaitwa Zari the Boss Lady, ametoka na Hamisa Mobetto kutoka Tanzania. Hii inasema Tanzania One.
Japo sio official.
Japo sio official na vita zilikuwa kubwa sana. Sasa hivi yuko na Zuhura. Ni moja kati ya wadada pia yupo kwenye lebo yake, ni msanii anaitwa Zuchu. Kuna gap kubwa hapa Bizman ukuache Dembele. Kutoka kwa Wema Sepetu, kutoka kwa Penny, kutoka kwa pamoja, sasa hivi yuko na Zuchu. Unaona katika hii list yote Diamond Platnumz na wengine hatuwafahamu. Diamond kwa nini amestiki kwa Zuhura?
Yes bana, hili ni moja ya swali ambalo pia kwenye peji za udaku limekuwa debate sana. Kuna watu wanauliza Diamond amepita katika ile list ya wanawake wakali, Zari, Tanasha Donna, moja kati ya mwanadada ambaye amepokelewa vizuri kabisa na Tanzania, Hamisa Mobetto, yo ni moja kati ya wanawake ambao wamepata airtime nzuri kabisa kwa Watanzania. Lakini kwa nini Zuchu? Unajua Diamond mahusiano yake ya Zuchu ni mahusiano ambayo yamekaa kicommercial. Nikizungumzia commercial nafikiri tunaelewana hapa. Yamekaa kibiashara zaidi. So Diamond anafaidika vitu vingi kwa Zuchu anapomfanya kuwa mpenzi wake, lakini kuna mitikasi ya kazi zinaondoka. Tumeona Zuchu sasa hivi ni number 1 kwa upande wa wanawake. Unajua sababu ni nini? Sababu ni Diamond kuna nyota zake ambazo tayari ameshaamua kuzidondosha kwa upande wa Zuchu. Unakumbuka kipindi ambacho Harmonize yupo WCB Wasafi, ni moja kati ya msanii ambaye alikuwa karibu sana na Diamond Platnumz na mpaka anakuja kutoka amekuwa ni moja kati ya msanii tishio kwa msanii Diamond Platnumz. Wengi wanatafsiri kwamba ile kuwa karibu na msanii Diamond Platnumz unafaidika katika pande nyingi. Unafaidika na nyota yake, lakini unafaidika katika ule upande wa mapokezi mazuri kwa mashabiki. Utaona sasa hivi Harmonize ni moja kati ya msanii ambaye anamsumbua sana msanii Diamond Platnumz. Same to Zuchu. Zuchu sasa hivi bwana amekuwa ni moja kati ya mwanadada ambaye ana nguvu sana kupitia mitandao ya kijamii. Just fuatilia kupitia mitandao ya kijamii. Zuchu ni ametambulishwa, so ana muda mrefu kupitia game, lakini when you come kwenye numbers kuna wasanii ambao amewakuta kipindi cha nyuma, mtu kama Alikiba amkamati Zuchu katika ule upande wa numbers kupitia mitandao ya kijamii. Hii ni nyota ambayo Diamond Platnumz ameamua kumsogezea na kumbless.
Hiyo ni nyota ambayo amesogezea na kumbless mwanamama huyu kutoka visiwa vya Karafuu pale Zanzibar. Anaitwa Zuhura, maarufu kama Zuchu au ana jina lingine, mimi nahisi ni Zuchu tu ndio jina lake. Tumeona juzi kati hapa kwenye mkutano mkuu wa chama cha CCM taifa, mkutano ambao ulifanyika pale mkoani Dodoma. Walembo walikutana, Zuhura, Zuchu alikuwepo, Hamisa Mobetto alikuwepo. Diamond Platnumz nahisi kama kamkata kabisa kwenye listi yule mwanamama.
Unafahamu kwamba ili uwe karibu na msanii Diamond Platnumz lazima uwe na ukaribu na Mama Dangote. Wengi wanatafsiri hivyo kwa sababu watu wanaamini kwamba Diamond anaisikiliza sana ile kauli kutoka kwa mama yake, Mama Dangote. Ugomvi mkubwa wa Hamisa Mobetto na Diamond Platnumz ni Hamisa Mobetto kuwa negative, yani kuwa upande tofauti na Mama Dangote. Hili ndio sababu ambayo limepelekea msanii Diamond Platnumz kumpunguza kiaina hivi. Unakumbuka kipindi ambacho kumekuwa na rumors kupitia mitandao ya kijamii kwamba familia ya Diamond Platnumz haimtaki mtoto wa Hamisa Mobetto. Ni kipindi ambacho Diamond alisimama kama baba. Tulimuona kuna kipindi alikuwa karibu na D Dylan, alikuwa akimpa ile treatment kama ambavyo alikuwa akiwapa watu kama kina Prince Nillan, Princess Tiffah na watoto wengine ambao Diamond Platnumz anasimamia. Lakini kuna kipindi hivi zilizuka story kwamba Hamisa Mobetto alishikana matai na Mama Dangote. Hiyo ndio ilikuwa kipindi ambapo ule ukaribu wa Hamisa Mobetto na Diamond Platnumz ni kama vile ulikufa kabisa mpaka sasa hivi, kwa sababu nilitazama zile video, kuna namna Diamond alikaa mbele afu Hamisa Mobetto alikaa kwa upande hivi wa kushoto, lakini hakuja kuwa na ile connection yoyote, hata zile hai za mbali hazikuweza kutokea.
Shoto hivi.
So Ule ukaribu ni kama vile ulikatwa kabisa.
Moja kati ya interview au ni moja kati ya mahojiano ya Diamond Platnumz, alihojiwa na moja ya chombo cha habari kuhusu mtoto wajina kabisa Dylan mwenyewe. Ni mtu ambaye kama hataki kukubali ukweli kwamba huyu labda si wa kwangu au huyu ni wa kwangu, ni mtu ambaye anarukaruka. Dembele, wewe ni moja kati ya wachambuzi bora kabisa na kwenye industry ya burudani upo kitambo. Tuambie mzizi wa fitna. Kweli chombo kile cha Diamond Platnumz au hapo kuna wakasema Zujagwa si nani, hebu nyoosha maelezo.
Wenyewe wanakuambia kwamba mwenye uhakika wa huyu mtoto ni wa nani ama mtoto ni wa nani ni mama mtoto. Amesikika mara kadhaa kwenye interview mbalimbali Hamisa Mobetto akithibitisha kwamba yule mtoto ni wa Diamond Platnumz. Na hata utakumbuka kipindi ambapo Hamisa Mobetto alikuwa na ujauzito wa Diamond Platnumz, Diamond alishaanza kumkataa yule mtoto toka yuko tumboni. So Hamisa Mobetto alivujisha picha ambazo alionyesha kwamba alilala na msanii Diamond Platnumz. Ilikuwa gumzo sana na nakumbuka ilikuwa katika kituo cha Clouds FM, so kilinuka kinoma noma. Lakini nikimtazama yule mtoto kuna namna namuona kabisa ile ni damu ya kina Diamond Platnumz, kwa sababu way ambavyo Diamond anatembea ndio jinsi ambavyo utamuona yule D Dylan anatembea. Diamond ana mtembeo fulani hivi, ukitazama kabisa unaona. Mtazame Prince Nillan, lakini pia mtazame Princess Tiffah, utaona kuna jinsi ambavyo Diamond damu yake imekuwa ni ina nguvu sana katika ile kuharisisha watoto ile style ya kutembea. Yaani wale watoto ukiona wanatembea kama msanii Diamond Platnumz, same to yule Nasib Jiyara ambaye ni mtoto kutoka nchini Kenya. Naye pia utembeaji wake unaona kabisa ni same na Diamond Platnumz. Alichokosa ni Dylan ambacho kinawezekana ni debate ni mdomo, kwa sababu wale watoto wengine utaona midomo yao ni kama vile imefunguka, haitaki kufunga, ambayo inaelekea kabisa kama babao. Lakini kwa D Dylan mdomo wake umekaa tu square, ndo kitu ambacho labda inaweza ikawa ni debate. Lakini ukimtazama jinsi ambavyo anatembea ni Diamond mtupu.
Mama Dangote, niseme ni bibi huyu wa watoto. Tumeona hana support yoyote kuhusu Dylan. Tumeona akiwa mara kadhaa, tumeona akiwa na watoto wake au niseme ni wajukuu. Kwa lugha zetu na utani wetu wa Kitanzania tunasema watoto wa Diamond Platnumz kwa Mama Dangote ni kama mume. Unaitaga mume, mke ni kama ni utani ambao tumejizolea au tunao hapa Tanzania. Kwa nini Mama Dangote hili jambo amekuwa akikwepa sana kuhusu mtoto Dylan kuwa karibu sana na kina Nillan, kuwa na Tiffah, kuwa na mtoto kutoka Kenya pale wa Tanasha Donna?
Wanasema kwamba maelewano ni kitu pekee ambacho kinaweza kukufanya ukawa karibu na familia Diamond Platnumz, na hili ni kitu ambalo kwa Hamisa Mobetto ilikosekana. Maelewano yake na upande wa mama mkwe ulikuwa ni negative ama positive, alikuwa ni opposite sana. Ndio kitu pekee ambacho kimepelekea Mama Dangote kutokuwa na mzuka wote na Hamisa Mobetto. Utakumbuka pia sasa hivi wanazungumza kwamba Zuchu naye hana ule ukaribu na familia ya msanii Diamond Platnumz. Utaona kuna zile misunderstanding nyingi ambazo zinaelekea zinafanywa. Juma Lokole tumemwona ni moja kati ya chawa tunasema wa familia ya Mama Dangote. So kuna watu ambao wanasema kwamba inawezekana bwana Mama Dangote akawa anamtuma Juma Lokole kuweza kumchokoza Zuchu tu ili mradi tu mind, kwa sababu Mama Dangote inazungumzwa kwamba ni mmoja kati ya watu ambaye afagilii ama apendi yale mahusiano kati ya mwanae na msanii Zuchu. Ndio kitu ambacho kinaendelea kupitia mitandao ya kijamii sasa hivi hapa. Sasa Hamisa alifeli kushindwa kutengeneza ukaribu ama ule ushikaji na Mama Dangote, ndio kitu ambacho kimemharibia up this time, kwa sababu wengi wanayemfahamu Diamond Platnumz wanakuambia kwamba ukitaka uwe peace na Diamond Platnumz basi kuwa karibu na mamake mzazi Mama Dangote. Na tofauti na Mama Dangote, jua kabisa kwenye familia Diamond unapigwa X.
Yes, ukiwa tofauti na Mama Nasib, Mama Diamond Platnumz, Mama Dangote, lazima upigwe X. Ni maneno ya Bizman wa Kwache Dembele. Mimi naitwa Ateta mwana wa Dylan. Hii ni Mkombozi Digital. Tulikuwa kwenye 1 na 2 kukupasha na kupa habari kuhusu Diamond Platnumz na ugomvi ambao ulikuwepo yeye na mzazi mwenzake inasemekana. Asante.